Comrade Albert. It's very sad, ni uchungu sana mzazi anatumia title kufuta gari alafu mnampatia hearse arudi nayo. Ni uchungu sana. Title deed mzee alikuja nayo, ni uchungu. Alafu mimi naweza sema hii serikali yetu imetufanya kama play. Kama ulisoma Mtemi Bokono alisema aje, kuna mtu anasambaza habari mbaya kunihusu na akauliza polisi tufanye aje. Polisi alisema wacha tumshike, tutasema amejigonga kichwa kwa cell. The first information we got from the government. Very sad. Alafu kitu ingine uchungu ni kwamba kuna umbwa inashikwa na mwenye umbwa anaachwa aranderande. Ni vibaya kusema kuna mtu alilipwa 3,000 anashikwa kuja kuharibu CCTV, lakini mwenye alimlipa hatujui ni nani. Ni vibaya kusema tunashika OCS, OCS na OCS anajua yeye alireceive mtu kutoka Homa Bay, Migori. Inakuwa vibaya sababu wezi OCS wa Central hana nguvu kutoa mtu huko, kumaanisha mwenye umbwa bado anatembea. Ni kitu kibaya sana. DCI yetu iko karibu na Karura Forest. Sijaielewa hiyo statement. How can a director of criminal investigation kukua karibu na msitu? I think in the respect of Albert Ojwang, tufanye DCI yetu tuitoe Karura Forest, tulete kwa limelight penye mwananchi anaweza fika. Juu nakwambia DCI ikikusummon uende huko karibu Karura huko, nakwambia hauwezi enda usiku, unangoja asubuhi ndio uende, na usipoenda watakwambia ulikataa kuenda. Ni kitu mbaya sana, na ni kitu mbaya sana. Hii nchi yetu inajaribu kutupaka mafuta, inatuonyesha inafuata protocol kushika watu, na nakwambia ukifuata hiyo njia hakuna haki itatendeka. So kama wananchi tutokeze to our voice should be heard. Our voice should be heard to get justice for the young man just trying to strive and thrive in this nation.
Point of question.
Speaker.
You have a question?
Yeah.
To honorable member?
Yes.
No, it's right.
Yeah, I have a right. Nguvu mashinani. Asante. Honorable members, niko na swali kwa wale members ambao wana contribute to the floor. Motion kindly.
No, it's okay.
Uko na swali kwa honorable member ana contribute kwa floor ama kwa honorable member ana contribute?
Niko na swali kwa honorable member ambaye ana contribute. Ya kwamba kifo cha huyu kijana, chanzo cha kifo chake, kiini cha kifo chake ni nini? Ndio tuanzie hapo tujue what happened, ndio akawa abducted ama arrested mpaka akaja kufika kwa mauti.
I will correct that.
Kweli kuhusu looting, corruption in police service, and he was on the wrong side of the law.
Sasa umenieleza.
Thank you.
Now I'm informed.